Bana, siku zote kwenye maisha uoga unaweza ukakupa pia faida kwa asilimia kubwa, lakini pia uoga unaweza ukakupa hasara kwa asilimia kubwa. Uoga unaweza ukakupa pia umasikini mkubwa sana. Karibu sana kwa ajili ya kuyajua yale ambayo yanaendelea katika uga huu wa kimichezo. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuhabarisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kuelekea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo hapa yako mengi ambayo yamekuwa yakiendelea hususan kwa upande wa Young Africans kuweka kiingilio bure kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ambapo mashabiki wataingia bure kabisa. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea pia kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wao kiingilio kipo pale pale, kawaida ni shilingi 5,000. Sasa ishu iko hivi, Singida nao pia wameweka bure, lakini pia Azam FC na wenyewe pia wameweka bure kuingia kwenye uwanja wao katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, kitu ambacho pia kimeibua maswali mengi. Lakini kwa upande wa afisa habari wa klabu ya Young Africans, yeye akiipongeza timu ya Azam FC kwa kuwaiga kuingiza mashabiki bure kwenye dimba la Azam Complex kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho, lakini pia huku akitupa vijembe mitaa ya Msimbazi akisema hivi: ongereni Azam FC kwa kuiga jambo zuri na kuthamini mashabiki, sio kama wale vibaka wengine. Yani hapa anamaanisha kwamba Simba ni vibaka, kitu ambacho pia kimezua maswali mengi. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, yeye ameng'aka kivyake vyake, huku akisema kwamba wao ni klabu kubwa, hivi vilabu vingine ni vilabu vidogo vidogo, thamani ya Simba ni kubwa, mashabiki hawawezi kuingia uwanjani bure kwa sababu wao ni klabu kubwa, thamani yao ni kubwa sana. Lakini huku akiendelea kusisitiza akisema, uliona wapi klabu bora barani Afrika ambayo iko nafasi ya 5 barani Afrika ikaingiza mashabiki uwanjani bure? Sio sisi Simba, falsafa yetu, thamani yetu ni kubwa, hatuwezi kwenda hivyo. Lakini vijembe vimekuwa vingi kuhusiana na ishu ya mashabiki. Sasa huku wanapoelekea wa maafisa habari wanatupia na vijembe, lakini mwisho wa siku inakuwaje? Wanaweza wakashikana mashati au tusubiri kuona mpaka ikifika siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, tutaona mengi sana, tutaona vijembe vingi sana. Vita ipo kati ya Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally. Nitakuja pia kukupa jambo jingine, endelea kufuatilia. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Hakikisha una subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo ambazo tuko nazo. Bye bye.